Leo tumekuwa na kikao kizuri na ujumbe kutoka Korea. Wamekuja kuangalia fursa zilizopo katika sekta ya miundombinu, hususan kwenye barabara, lakini vile vile kwenye real estate kwa maana ya ujenzi wa majengo ya makazi pamoja na biashara. Matokeo haya ni sehemu ya kazi nzuri ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ujumbe kutoka Korea ni ujumbe ambao unakuja kuangalia fursa za uwekezaji katika sekta ya miundombinu, lakini pia ukiongea nao unaona wanaangalia utulivu wa nchi yetu, amani na mshikamano uliopo, kwa sababu hawaangalii tu Tanzania, wanaangalia waje Tanzania kwa ajili ya kuangalia fursa pia za kiuchumi na za kibiashara kwenye ukanda wa SADC pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo viongozi wetu wakuu wanavyotuhimiza Watanzania tulinde amani yetu, tuwe na umoja na mshikamano, una faida kubwa sana. Hata kwenye upande wa uwekezaji wanaangalia nchi ambayo ina amani, nchi ambayo ina utawala wa kisheria ambao unaweza ukawahakikishia uwekezaji wao utakuwa salama. Kwa hiyo niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kukuza diplomasia na nchi yetu kuitangaza duniani. Tunashuhudia mataifa mengi yakija Tanzania na kutaka kufanya kazi na sisi kwenye majenzi ya miundombinu ya barabara, lakini vile vile tumezungumza fursa ambazo ujumbe huu unaweza ukashirikiana na sisi kwenye kujenga makazi bora kwa watumishi wa umma pamoja na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nimefurahi kwamba sasa juzi nilikuwa Magomeni kwenye uzinduzi wa jengo la makazi, na ukiangalia takwimu mahitaji ya makazi bora nchini kwa mujibu wa takwimu za Wakala wa Majengo Tanzania, kuna uhitaji wa nyumba milioni 3, na kila mwaka kuna upungufu ambao unaongezeka wa nyumba takriban 390,000. Kwa hiyo kupitia majadiliano haya ambayo tutatengeneza ubia, Watanzania watarajie mambo makubwa kupitia Wakala wa Majengo Tanzania kuendelea kujenga makazi bora kwa ajili ya watumishi wa umma, lakini pia makazi bora kwa ajili ya Watanzania ambao wanahitaji mahali pazuri pa kuishi. Lakini kwenye upande wa TANROADS tutaendelea kujipanga kuhakikisha maeneo ambayo tunaweza tukajenga barabara kwa kushirikiana na sekta binafsi, mambo ya toll road system, express highways ni mambo ambayo kwa karne ya 21 na ule utegemezi wa bajeti ya serikali peke yake, sasa tunaendelea kuboresha mikakati yetu ili kuendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kujenga miundombinu hapa nchini.